Imekuwa ni wiki ya majonzi, imekuwa ni wiki ambayo ni nzito sana Tanzania baada ya jengo la ghorofa 5 kudondoka pale Kariakoo, mtaa wa Kongo na Mchikichi. Na mwanzoni ilikuwa inachukuliwa kama poa poa hivi, lakini baadaye imeanza kuwa serious sana kutokana na namna ambavyo watu wamekuwa wakipata tabu kutolewa kule chini ambako wamefukiwa na kifusi. Sasa baadhi ya watu ambao wamejitokeza, wapo ambao wamepeleka mali, yani maji, vyakula na vitu kama hivyo, lakini kuna wengine wameendelea kujitoa kuhakikisha kwamba wanasaidia katika swala zima la uokozi wa watu ambao wamekwama kwenye kifusi hicho. Miongoni mwa watu maarufu ambao wamefika mpaka sasa katika janga hilo ambalo limetokea pale Kariakoo ni msanii Ali Kiba ambaye pia jana alijitokeza majira ya usiku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anasaidia zoezi zima la uokozi, na alijitoa kwa kila hali kuhakikisha kwamba wanatoka watu ambao wako kule chini wamekwama na kifusi. Kama unavyomuona hapa, alikuwa yuko na wanajeshi, lakini baadaye alipata nafasi ya kuzungumza na Watanzania kuhusiana na hali nzima jinsi ilivyo katika eneo hilo, kwa sababu alifanikiwa kuingia mpaka chini ya underground kutafuta watu. Lakini Mwakinyo pia alijitokeza na ndiye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kujitokeza siku ya jana kwa watu maarufu na kuonekana kabisa ameshika nyenzo za kufanyia kazi na vitu kama hivyo. Na baadaye alipokuwa anahojiwa alieleza dhamira yake ya dhati ya kufika eneo hilo na kusaidia watu ambao walikuwa wamekwama kwenye kifusi hicho, na akaahidi kwamba siku ya leo pia atakuwepo pale kuhakikisha kwamba anajitoa kwa kadri atakavyoweza kuhakikisha zoezi hilo linakwenda salama. Sasa maoni yamekuwa mengi sana, wengine wakiwadhihaki hawa watu wa maarufu kusema kwamba wamefuata attention, lakini wengine wakiwapongeza kwamba wameonesha moyo wa kuguswa na wamejitoa moja kwa moja, hawajaenda tu kupiga picha na kuondoka, lakini wameenda wamefanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanaweka mchango wao wa nguvu zao, jasho lao linavuja kwa ajili ya kusaidia kuokoa watu ambao wamekwama katika kifusi hicho. Mimi naitwa Kenneth Kevin Exclusive, hii ni AS Media. Msikilize Mwakinyo aliyoyazungumza baada ya kumaliza kazi yake ya uokozi siku ya jana.
Katika baadhi ya sehemu ya kuokoa wale ambao wamesalia ndani, pengine labda ulivyotazama zoezi linaendeleaje, na wewe na ulivyoshiriki umefanikiwa kwa namna moja ama nyingine?
Kusema ukweli, zoezi gumu sana, yaani unavyosikia mambo yanazungumziwa kwenye mitandao na unavyokuja kuona reality ni vitu vigumu sana na vitu vya kuumiza, kwa sababu unasikia watu wanavyokuwa wanalia kuomba msaada, alafu pia namna ambavyo unaona ule ukuta ugumu wake, yani kwamba sio zoezi la masaa 3 au 4 unaweza kutoboa kufikia sauti za kuja kuwapata wale watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukisikia au kusoma kwenye gazeti ni rahisi, lakini ukibeba uhalisia wake sio mambo mepesi, ni mambo ya kuumiza sana, na pia inahitaji jeshi lipongezwe sana pamoja na watu ambao wamejitoa. Ndugu zangu hao wana siku 3 leo hawajalala na bado kazi ni ngumu kuliko ambavyo nimeikuta.
Ndio, kwa hiyo kwa vile ambao mko mnaendelea bado kuna sauti za watu ambao wako hai chini.
Sauti zinasikika kwa namna fulani, lakini kuzifikia sio rahisi kwa sababu ya ukuta ambavyo umejengwa, upana wake niseme ni mkubwa sana. Alafu na yani sijui nisemeje, lakini sio zoezi rahisi. Tumejitahidi kadri ya uwezo na Mungu akinipa nguvu kesho nitarudi tena, kwa sababu lengo tu sio kuhakikisha kuwa nimefika, lakini pia kuhakikisha nimefika na nimekuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kusaidia watu.
Ndio, na labda
Lakini kwa ukubwa huo wa ukuta jinsi ulivyo, uwezekano wa kuwapata watu wazima kulingana na jitihada.
Hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.